Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africans sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara, kama vile gari limeweza kuwaka, yani mbio zimeweza kuanza kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kupata ushindi wa pili mfululizo kwenye kikosi chao cha klabu ya Young Africans na kuweza kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa nafasi ya pili, ikiwa tu ni maboresho ya kikosi chao baada ya kuweza kukosa pre-season nzuri na mwisho wa siku kuweza kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na nguvu kubwa sasa hivi wameweza kuhamishia katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na ngao ya jamii walipoweza kuchukua na michezo mingine na makombe mengine ambayo yanakuja, utaweza kushuhudia ubora wao ambao wanadaiwa kwamba sasa hivi wachezaji wameweza kupata ule muunganiko ambao walikuwa wakiweza kuulilia mara ya kwanza. Sasa unafahamu kuna safu ya ushambuliaji wa klabu ya Young African bado kuna kusuasua katika suala la umaliziaji. Umeweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya Geita Gold wakiweza kukosa nafasi nyingi za mabao ambazo walikuwa wakiweza kuzitengeneza klabu ya Young African. Sasa unafahamu pale safu ya mbele yupo mshambuliaji hapa kutoka DRC ya Congo, anazungumzia Fiston Mayele. Unafahamu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, na ndio maana kocha Nabi amekuwa akiweza kumtumia kama mshambuliaji wa kwanza kabisa first 11. Sasa CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi Barbara Gonzalez ameweza kutupa dongo hili kwa kamati ya usajili inayoongozwa na Engineer S ambayo iliweza kufanya usajili wa Fiston Mayele ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa CEO Babra ameweza kuwatupia kijembe hicho baada ya kuonekana kama Fiston Mayele vile unaambiwa kwamba Fiston Mayele amekuwa akiweza kusababisha kuweza kukosa magoli mengi na kuweza kuinyima ushindi mnono klabu ya Young Africa, na wengine wakisema kwamba Fiston Mayele ni Sarpong aliyechangamka. Sasa ngoja nikusomee kile alichokisema CEO Babra. Anasema kwamba, namnukuu Babra anasema kwamba mnasema mmesajili wachezaji wa kimataifa, sasa mbona hatuoni maajabu yoyote, hasa huyo Mayele? Wao wanamuona kama ni mimi namuona, yani Babra anasema kwamba mimi namuona kama ni Sarpong aliyechangamka, hapo hakuna mchezaji Yanga wamepigwa. Unaona bana eh? Sasa naweza kumfananisha kama vile Sarpong na Mayele kwamba ni kitu kimoja, tofauti yao ni kwamba Mayele yeye ameweza kuchangamka na kwamba Sarpong alikuwa amepoa. Kwa hiyo hapa hakuna usajili ambao umeweza kufanyika wa kuweza kuziba ile pengo ambalo Sarpong aliweza kuliacha la kuweza kufunga magoli matatu tu kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kushuhudia bado zile chokochoko zinaendelea kwa upande wa Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kila mmoja na usajili ambao aliweza kuufanya msimu ulioisha kuanza msimu huu. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Mayele ni Sarpong?